A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi hadithi al-Qudus: idha aradtu an ajma'a lilmuslimi khayra dunya wa khayra al-akhirati ja'altu lahu qalban khashi'an wa lisanan dhakiran wa zawjatan mu'minatan tasurruhu idha nadhara ilayha wa tahfadhuhu idha ghaba anha fi nafsiha wa malihi. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudus, nikitaka kumkusanyia Muislamu kheri zote zinazopatikana duniani na kheri zote zinazopatikana akhera, kwanza kabisa namfanya kuwa na moyo wenye unyenyekevu. Ja'altu lahu qalban khashi'an wa lisanan dhakiran, na ulimi wenye utajo, wa zawjatan mu'minatan tasurruhu idha nadhara ilaiha, na mke mwema ambaye mume akimtizama tu anapata furaha. Watahfadhuhu, na mke huyo anajihifadhi mumewe akiondoka, fi nafsiha, anajihifadhi yeye mwenyewe, wa malihi, na anahifadhi mali za mume wake. Nikitaka kumkusanyia Muslim Muislamu khaira dunya wa khaira al-akhira, kheri za dunia na kheri za akhera, namfanya kuwa na moyo wenye unyenyekevu, kwa sababu moyo wenye unyenyekevu unavuta ukweli, unavuta marafiki wema, unavuta mahusiano mazuri. Moyo wenye unyenyekevu unaweka kila kitu sehemu kinachostahiki. Lakini si hivyo tu, walisana dhakiran, na ulimi mzuri, ulimi wenye utajo, ulimi ambao kwamba hausemi uongo, ulimi ambao kwamba akitamka anachokitamka ni haki na ni cha kweli, ulimi ambao mtu yoyote akianza kuuzungumza lazima ausifie. Na ukizungumza ulimi huo, unayoyazungumza ni mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si hivyo tu, wazaujatan mu'minatan tasurruhu idha nadhara ilaiha, lakini pia nampatia mke mwema, mke mu'min, mke ambaye Muislamu huyo akimtizama tu yule mwanamke anapata furaha, simanzi zinapotea, huzuni zinatoweka, akili yote inakwenda kwake. Yaani uchawi wa huyo Muislamu ni mkewe, akimuona tu mambo yote yaliyokuwepo kichwani yote yanatoweka, akili yote inaelekea kwa mwanamke huyo. Tasurruhu idha nadhara ilaiha, akimuona tu mwanamke huyo akili yote haipo, mawazo yote yanakwenda kwa mwanamke huyo. Nikitaka kumkusanyia kheri ya dunia na akhera, nampatia vitu hivyo. Lakini si hivyo tu, watahfadhuhu idha ghaba anha fi nafsiha wa malihi, na mwanamke huyo katika moja ya sifa zake ni kwamba anajihifadhi yeye mwenyewe kwa ajili ya mume wake, lakini pia anahifadhi mali za mume wake endapo mume wake anakuwa ametoweka. Baada ya hapo, kheri zote za duniani Muislamu huyo au mtu huyo au muumini huyo anazipata, lakini pia kheri za akhera zote anazipata. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie kheri za duniani kwa kutupatia moyo wenye unyenyekevu, Ulimi ambao hausemi uongo, mke mwema. Na hii ndio mahalo shahid, kwa sababu endapo tutakuwa na mke mzuri, manake sisi hapa duniani tutaishi maisha ya kipepo pepo. Na zaidi na zaidi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mke ambaye tukikosekana sisi yeye mwenyewe anajihifadhi, lakini pia mke ambaye anahifadhi mali zetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.